Omba sana Mungu akupe neema ya anointing, neema, upako, neema ya mwanamke wa Kiebrania, nguvu ya kuzaa mambo makubwa katika maisha ya kwako. You need it. Kuna watu wa aina mbili duniani. Kuna watu wa aina ya wanawake wa Kimisri na kuna aina ya watu wanawake wa Kiebrania. Na you have to choose. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, hasa Afrika, walio wengi ni hao watu lazy people, sleeping giant, watu ambao hawana uwezo katika kuzalisha. Hawa wanawake, hawa manesi wanawaambia Farao, wanawake wa Kiebrania achana nao, wana uwezo wa kuzalisha mambo katika maisha yao. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, unapoondoka katika nyumba hii na jioni hii ya leo ya katika Friday prayer, hebu mwambie Mungu akupe neema ya uwezo wa kuzalisha. Yaani lazima ujiombee uwezo wa kuzalisha. Unajua kwa nini watu ambao wanastaafu na kufa? Mtu anapata kwanza, anapelekwa kwenye semina ya kujiandaa kustaafu, baadaye anastaafishwa, lakini hapo ni kama vile amesindikizwa kupelekwa mortuary. Kama walio wengi, sio wote, walio wengi ni kama umewasindikiza kwenda kuwaua, kama vile kustaafu ni kifo. Kwa nini? Watu sio wazalishaji. Watu walikuwa wanaishi, wanabebwa na kampuni, wanabebwa na serikali, wanabebwa na taasisi, viumbe wazito. Kuna kitu nasema retired but not tired. Na mimi naona watu wachache hapa wamestaafu na wana survive. Wamestaafu ndio wanaendelea mbele. Wako watu hapa, wako hapa, wako hapa. Naona hapa, wako hapa mama wastaafu. Hebu naomba wastaafu msimame hapa. Mpo Mama Maris, mama nani? Ndio, Mama Manase, Dr. Wako wastaafu wako pale. Retired but not tired. Wanaendelea kusurvive, wanakuja kwenye madarasa ya School of Healing. They are good. Na mimi nawaombea miaka 120. Unajua kustaafu na miaka, wapigieni hao wastaafu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Unajua kustaafu na miaka 60, Biblia inasema mtu anaishi miaka 120. Wastaafu mketi. Mtu anaishi miaka 120. Kwa hiyo kustaafu na miaka 60, umeishi nusu ya maisha yako. Baada ya miaka 60 tunakutoa kazini kwa sababu you have an experience enough. Una uzoefu wa kutosha, unahitaji kusaini saini makaratasi ya watu na madaftari ya watu. Umekuwa una miaka mingine 60 ya kujitegemea hapo mbele. Sema amina. Lakini sasa kama una spirit ya kuzalisha, kama una roho, una uwezo, una neema ya kuzalisha tangu ukiwa kazini, ukistaafu hauwezi kuogopa. Lakini kama wewe sasa ni yule mtu wa vocha, ukienda posta umeandika vocha, ukirudi Kimara umeandika vocha, ukienda hapa umeandika vocha, ni mtu wa kubebwa na kampuni, ni kiumbe mzito unayekata mbereko zote za makampuni na mashirika, umekata mbereko mpaka za serikali. Nataka nikuambie my dear friend, when you retire umeenda kwenye death, kwa sababu hujawahi kufikiri kuzalisha chochote na huna nguvu ya kuzalisha chochote. Nataka nikuhakikishie asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu, acha nikutume kwa neno la Bwana. Ufanye kazi mahali ambako umetumwa kufanya kazi ama umeajiriwa. Fanya kazi kiwango ambacho sio wewe unahitaji hiyo taasisi wala hiyo kampuni wala hiyo ofisi. Ni ofisi na kampuni na taasisi inakuhitaji wewe. Oh my God, oh my God, oh my God. Yaani kuna mtu hata akipata transfer anashtuka, yaani kwamba akitoka mahali fulani anashtuka. Usishtuke. Popote wewe ni kijiti cha muhogo unastawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Ndio, ndio. Hakikisha ya kwamba sio wewe unahitaji Voda, sio wewe unahitaji hiyo kampuni ya Tigo, sio wewe unahitaji hiyo shirika unalofanyia kazi na ofisi ya serikali. Fika mahali ambako wewe ndiwe unahitajika na Tigo, wewe ndio unahitajika na Voda, wewe ndio unahitajika na mashirika mengine, wewe ndio unahitajika na serikali, wewe ndio unahitajika na taasisi. Kama sipo, taasisi lazima waelewe kwamba sipo. Lazima uelewe hivyo. Na it is not a matter of geografia. Sio kwa sababu ya jiografia ya mahali ulipo, no. Wewe ulivyo una uwezo wa kuzalisha.
Watu walifikiri ni Kijitonyama, ni Kijitonyama, mchungaji Kimaro akiwa Kijitonyama ndio tunapata hela. Tukaenda Matala tukapata milioni 425. Kijiji cha Maisha Plus. Kwa nini? It is not the matter of geografia. Sio mahali kwamba tuko hapa kwa sababu popote Mungu yuko pamoja nasi. Upako wa mwanamke wa Kiebrania wako wapi wanaoeleweka hapa? Na alivyo mchungaji wenu ndivyo na kondoo wake watakavyokuwa. Wanaosema amina na waseme amina, alafu ampigie Bwana makofi. Haleluya. It is not the matter of geografia. Sio kwa sababu ya mahali fulani pana jiografia hii na jiografia. Sio jiografia wala sio miundombinu. Kijiji cha Maisha Plus wakati wa masika, mvua ikinyesha, udongo wa kwetu unakuwa kama Big G. Ilinyesha jioni ile ya Ijumaa, nikaenda kupokea watu Jumamosi, nikawapelekea chakula kwenye ndoo huko waliko, manake hawawezi kufika nyumbani kwetu. Lakini kesho yake nikaomba Mungu, naomba Mungu ulete jua tu waweze kufika. Walipofika milioni 425 hizo hapo. Kijiji hicho, sio hapa sijui Kijitonyama kwa Limaua, popote. Upako wa mwanamke wa Kiebrania. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Inakutosha.